What's up, mambo vipi? Mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV. Ninakukaribisha wewe mtazamaji na msikilizaji wa Nyavuni TV. Leo nimesafiri moja kwa moja mpaka Mbagala huku kumfuata mzee wa Kilinge ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Machinjioni, nikipiga naye story hasa hasa ni kuhusiana na mechi ya leo the Young Africans na Namungo anakipiga pale katika uwanja wa KMC Kinondoni. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah rabbil alamina. Kufika siku ya leo Jumanne, nashukuru kuna watu ambao leo Jumanne hawajaiona, kuna watu wako hospitalini wanapigania maisha yao, uhai wao.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu awarehemeshe, hawaletee afya njema.
Ndio.
Na wale ambayo hawajapata hata chakula mpaka sasa hivi, basi Mungu awape riziki mpaka baadaye wapate riziki. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hayo ni maombi yako mzee wetu mzee wa Kilinge. Shehe wewe bwana. Vipi bwana? Lakini leo Yanga anacheza na Namungo pale saa 10. Mbona maandalizi yako ya kuweka mwenyekiti?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ndio maana ukanikuta hapa leo mpaka sasa hivi. Unaona bana, ukanikuta hapa sababu tunaandaa maandalizi ya kwenda kuisupport timu, kwenda kwa support wachezaji wetu, kwenda kupigania pointi 3, kwenda KMC. Nafanyia maandalizi vijana hapa ili tuondoke twende KMC tukapate point alama 3. Unaona bana, kwa udi na uvumba kwenda kusupport timu yetu, wala haina shida. Ndio maana niko hapa nafanya uratibu.
Bana, tukihesabu mechi zenu hii ni kama hii mnacheza leo ni kama imebakiza kama mechi 2 au 3 hivi kama sijakosea. Kaza mechi ya leo wewe unaionaje hasa?
Kwanza tukicheza mechi hii tumebakisha mechi 2 za kwenye ligi. Umeelewa eh?
Ndio.
Maki usianze kusema kama 3 kama 2, yani ukaweka lakini lakini ile.
Maana najua tarehe 15 kuna nyingi tarehe 15 hiyo.
Yani nishosema mechi tukicheza ya leo tumebakisha mechi hizi 2 ya kwenye ligi. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake tukiuzungumzia mchezo wa leo, sisi da Yanga Africa nadhani tumejipanga, tuko vizuri.
Ndio.
Unaona kuhusu wachezaji wote nadhani kwamba wako imara, wako fiti kuendea huu mchezo.
Ndio.
Benchi la ufundi liko safi, unaona viongozi, kamati mbalimbali kwenye matawi tumejipanga, mashabiki tumejipanga kuuendea huu mchezo, kwa sababu hatuwezi tukauendea kitoto Namungo, hatuangalii yuko nafasi gani, sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Yaani hatuangalii Namungo ana alama ipi, tunaangalia Namungo kauendea vipi mchezo wetu sisi.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sababu watu wengi kwaga wanaangalia huyu yuko nafasi gani, huyu yuko nafasi gani. Hapana. Yaani kwaga kunakuwa na jambo moja, inabidi uangalie huyu anauendeaje mchezo wetu sisi, kajipangaje kuhusu mchezo wetu sisi. Kwa maana hiyo tunauendea kikubwa.
Ndio.
Namungo kajipanga kwelikweli, kaongeza watu dirisha dogo na yuko vizuri, na pale kuna yule Mgunda, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mgunda anajua vitu vingi sana vya kimpira. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake hii mechi tunaiendea kikubwa, tunajua hii timu ya nani. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Upande mwingine tunajua hii timu ya nani.
Ndio.
Hii timu inatoka wapi? Miungoni gani? Inatoka ubavu gani? Sawa eh?
Ndio.
Kwa maana yake lazima tuiendee, tumejipanga kweli kweli. Tunajua hizo pesa walizochukua watatapika nyongo Namungo leo. Pesa walizochukua watatapika nyongo Namungo leo. Pesa walizochukua Namungo ili wapate nguvu watustopishe sisi. Sasa sisi tunakuja na moto mmoja unaitwa Nisalasi Hika.
Lugha gani hiyo mzee Kilinge?
Oh, yeah, mimi lugha hapa ziko kibao tu.
Lu.
Huo moto unaitwa Nisalahi Hisa. Umeelewa vizuri? Huo moto ambayo aliokaa katika chini ya ardhi lazima atafukunyuka. Huo moto aliokaa chini ya ardhi lazima atafukunyuka. Hiyo lugha inapatikana kisiwa kimoja cha Beleloni huko.
Du.
Yaani sisemi kabila gani.
Si hapa karibu hiyo lugha.
Sio karibu, sio karibu. Mimi mzee wa Kilinge si unajua mtu wa masafa marefu.
Sio au Komoro nini?
Umeelewa vizuri? Mimi sisemi napata kisiwa gani hiyo lugha. Huo moto huo, yani mtu ambao kipelekewa moto huo lazima aliyokuwepo chini atafukunyuka tu na atatoka hadharani. Hata kama yuko chini huko atatoka hadharani. Moto unaenda kupelekewa leo Namungo. Tunajua kamati ya ufundi imeongezewa nguvu na Madunduka. Hatupo kwamba kwa kuwa wameondoka eti huku wamesahau Madunduka. We, Dunduka yuko hivyo.
Ndio.
Dunduka Kolo. Eti kwa kuwa anaenda kucheza finali huku kasahau huku Yanga anamwacha tu. Acheze tu kawaida kawaida. Hakuna, tunajua hiyo. Hiyo mechi tunaiendea kikubwa kweli kweli leo. Yaani iwe na isiwe, mitaka mujataka, Namungo lazima mutatapika nyongo. Kama nyinyi kuna msimu hapa walikuja KMC, nani walikuja hapa Azam hapa. Paka jioni, umeelewa vizuri eh? Mudathir Yahya akapata goli moja. Walilia sana Namungo ile mechi. Waliadiwa pesa kubwa sana. Hii msimu huu yule Lamovic tu ameenda kuwafunga kwa goli mbili, kitu kama hiko. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ilikuwa Polama yule bwana, kocha alikuwa Polamovic. Alienda kuwafunga kule goli mbili. Umeelewa eh? Bila. Lakini sasa hivi wamejipanga, wanasema akubali, wanataka wamsimamishe Yanga, akija Dunduka akute menzani, imefanyaje Yanga? Imelegea.
Imelegea.
Sasa ninachowaambia wana Yanga, kaeni mkaokula. Mzee wa Kilinge, hii mechi imekwisha.
Mechi imekwisha.
Mechi imekwisha muda tu. Hii mechi hii tunaenda kushinda, kushinda kishindo. Ametaka hajataka, amependa hajapenda. Sisi watoto wadogo, sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa. Huu mchezo tunajua Namungo sio timu ya kuiendea kindezi, Namungo sio timu ya kuiendea kibange bange, Namungo ni timu ya kuiendea kwa akili timamu. Umeelewa? Namungo ni timu ambayo imetuhangaisha katika misimu mingi sana da Yanga Afrika.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Namungo katika sisi kupata ushindi wake Namungo ilikuwa mbinde na mbinde na mbinde. Sawa? Usione sasa hivi tunapata ushindi kuhusu hii Namungo, lakini katika timu ambayo Namungo hakubali kufungwa na Yanga, Namungo katika timu katika orodha hakubali kufungwa na Yanga, katika wajukuu wa Dunduka wa Simba, Namungo mjukuu wa Simba. Sijui unaelewa vizuri?
Kumbe.
Mjukuu wa Simba. Maana yake hii mechi nakwambia ni wana Yanga. Twendeni uwanjani tukajae, twendeni kwa kishindo. Nimekuambieni mzee wa Kilinge, namwambieni ikiwa mzee wa Kilinge chuma cha kusini, rais wa Makonde hapa ninaongea, wa Makonde wote duniani, mimi ndo rais wao na mimi ndo ninawapitisha. Umeelewa vizuri kwamba huyu ni Makonde halali. Umeelewa vizuri? Chuma cha kusini kinaunguruma. Nasema hivi, awile mwana awile mundu. Leo twendeni kule KMC tukajaze ule uwanja tuwasapoti kwa wachezaji wetu. Kwa muda mrefu kidogo ligi ilikuwepo wamesimama. Tumeenda huku tumechukua kombe la Muungano, unaona bana. Timu toka irudi kucheza na Fountain Gate kitu kama hiko. Ikaenda Zanzibar, hamujaiona hapa Dar es Salaam. Twendeni mkajae pale KMC, twendeni mkaangalie magoli, twendeni mkamwangalie Zouzoua Pacome karudi, twendeni mkamwangalie Dube mwana mfalme anakotaka kuweka magoli matatu, twendeni mkamwangalie Stephane Aziz Ki shemeji aka. Twendeni mkamwangalie Alidi ya Ucho fundi Dokta karudi katika fomu, twendeni mkamwangalie Mudathir Yahya.
Ndio.
Sawa, twendeni mkamwangalie Mzize anaenda kucheza mpira Ufaransa na Uingereza.
Lakini hapo hapo mzee wa Kilinge umetuambia kwamba leo kuna watu wamepokea pesa hasa Namungo. Je, unaweza ukatuambia kwamba ni watu gani ambao wametia mzigo ili kuweza Namungo kuifanya iwe ngumu kuachia goli lake kwa Yanga?
Wewe hiyo inajulikana inatoka wapi bana? Wewe ukinisikia mimi hapa nasema bana kuna mfuko umetoboka, kuna mfuko umetoa, basi jua ilikotoka wapi. Hiyo imetoka mkono wa kushoto, kwa sababu mimi hapa si Adamu. Yule hawa yule akatoka ubavu wangu wa kushoto ndo aliotoa kumpa mjukuu wake yule ili akaze. Umeelewa vizuri? Hii timu nisimkwambia ya nani? Inajulikana.
Ndio.
Hii timu ya nani?
Ndio inajulikana.
Si inajulikana? Ya nani? Sasa
Ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
sijui wewe unamjua, wewe unataja wewe.
Ndio nauliza labda ameachia mzigo au vipi?
Sijui mimi sijamtaja yeye. Umeelewa vizuri? Ila mimi nilichokisema timu inajulikana ya Makolo hii. Hii timu ya yule mwana yule mundu ya Makolo.
Lakini unaona mbinu za Mgunda zinaweza zikafanikisha kuizuia Yanga?
Mgunda ndo waliomtumia Mgunda. Wamemtumia sasa. Sasa nakwambieni kuna mechi Mgunda alikuja na nazi mfukoni. Wewe unajua?
Ah bwana. Hamza Kilinge.
Nisikilize familia. Kuna mechi Mgunda alikuja na nazi mfukoni. Wakague watu. Mechi gani wataona?
Wakague watu.
Alikuwa Yanga anacheza na nani? Na Namungo au na nani?
Sio Yanga. Alikuwa kipindiko yuko nani?
Simba.
Yuko Tanga, timu ya Tanga ile, Coast.
Coastal Union.
Yuko Coast. Ngunda. Alikuja pale tunacheza na Yanga pale Taifa. Umeelewa?
Akaja na nazi.
Akaja na nazi. Unaona bana? Aliweka mfukoni nazi Ngunda. Ana suruali ile kubwa Ngunda. Basi aliweka nazi, wamechora chora, wamechora tasimu zile nazi. Umeelewa? Wameandika zile tasimu zile kunuti zile zimeandikwa nazi.
Ndio nazi.
Alafu akaziweka mfukoni. Tulimkanyaga magoli sijui manne yale sijui matatu yale. Umeelewa vizuri? Fetoto anazungusha pale katikati. Umeelewa? Akapigwa na nazi zake ziko mfukoni. Kila akichukua nazi akishika hivi magoli yanaingia tu. Kwa maana sasa huyu Mgunda sisi tunamjua. Anavaa suruali kubwa, anabeba mizigo mle. Sasa hiyo mizigo leo itachanika, leo itashikia paja hiyo. Hiyo leo tunakuashia moto, moto nimeutaja. Huo moto nimeutaja. Umeelewa vizuri? Yaani Namungo leo hawataacha kuiona rangi uwanjani. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Hawataacha kuiona rangi ya kijani uwanjani. Wamitaka wajataka imecho naenda kupigika.
Lakini hapo hapo unadhani kwamba mechi hii inaweza kuwa ni ya magoli mangapi mzee wa Kilinge? Maana tunakujua ukizungumza huwa ni mambo yanaenda kama yalivyo barabara. Sasa mechi hii unaona kama magoli mangapi?
Hii mechi kusema ukweli mpaka sasa hivi kuna magoli matatu.
Mpaka sasa hivi.
Sasa wanapambana na hawa binadamu. Sijui naelewa vizuri, wanapambana kuyang'oa, kupunguza idadi.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna magoli matatu.
Matatu. Kwa Kilinge kimeona matatu mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi kuna matatu na mengine yanakuja. Sijui naelewa vizuri.
Ha? Na mpango ni wa mkono ni?
Yani kuna matatu na mengine yanakuja.
Mpango ni wa mkono au?
Mpango ni kufunga magoli mengi.
Ndio.
Kama Namungo chungu chake kwa ajili anashirikiana na Dunduka, basi hata akipunguza magoli pointi 3 lazima, lakini kuna magoli matatu mpaka sasa hivi hii mechi.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi kuna magoli matatu hapa.
Yaani hata wamepewa mzigo vipi lakini kuna magoli matatu lazima, yani yanaonekana yamo.
Yamo. Yani sijua hizo hela hazichezi. Watajua tu, watajua wajui, lakini hela hazichezi. Kama wao wameongeza kamati ya ufundi, na mimi mzee wa Kilinge nimeongeza squad.
Du.
Toa mtu mmoja hapo baharini, bahari moja inaitwa Atlantic.
Ndio mtoko.
Nimeenda kumtoa jini pale kuja kumalizia ligi. Jini huyo anaitwa Nasihu Ha.
Ah, mzee, jini Mchina nini? Jina la Kichina nini?
Nimeenda huyo jini nimeenda kumtoa habari ya Atlantic, bahari ya Atlantic. Jini anaitwa Nasihu Ha.
Sio Asia. Sio Asia.
Nasihu. Huyo jini anaitwa Nasihu Ha.
Mbona kama na jina ya Kichina?
Sijui nimeenda kumchukua jini huyo kwa ajili ya kuja kumalizia ligi. Kwa sababu nimeona kuna watu hapa wamejiandaa kina Nguto kutuharibia sisi mechi. Sasa nimeenda kumchukua jini huyo Nasihu Ha.